Zaidi sasa tupate maoni ya wenyewe wasomaji wa magazeti wale ambao ndio wako hapo kuhakikisha wanapitia vile vichwa vya magazeti kwa siku hii ya leo. Kipi ambacho kimewavutia zaidi, wanaonaje? Kumbuka ligi kuu bara iliendelea jana na leo pia michezo mingine inaendelea katika viwanja tofauti tofauti, ikiwemo mchezo wa majira saa 12 na dakika 15, Ruvu Shooting Stars dhidi ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Bwana vipi? Nani?
Bana, naitwa Kimwaga bwana.
Bana Kibwana, Kimwaga.
Kimwaga. Yeah.
Habari gani kubwa hapa ambayo kwako wewe na imekuvutia?
Bwana, hapo kwa kweli habari kubwa ilivutia kuhusiana na mchezo wa jana. Kati ya Simba na Dodoma.
Mnyama dhidi ya Dodoma.
Aisee, jana ameonyesha kitu kikubwa zaidi sana Simba. Na kuna watu wanajaji sana kuhusu ushindi wa jana wa Simba kwamba naamini kwamba ile timu tuliocheza nayo Dodoma sio, yani ni dhaifu, lakini si kweli.
Ni dhaifu.
Yani si kweli.
Wewe umeionaje?
Unajua iko vipi? Sisi msimu uliopita tulikosa ubingwa kwa sababu hii moja. Tulikuwa tunaruhusu kupoteza mechi katika timu ndogo ndogo hizi.
Simba
Tulikuwa tunatoa nao sare wakati mwingine wanatufunga. Na ukizingatia katika ligi unaweza kukuta timu kubwa, unaweza kukuta nne. Bi maana wewe kama utachukua pointi tatu tatu kwa hizi timu nne afu timu nyingine ndogo ndogo uka unafungwa, bi maana kwamba utakuwa upati kitu. Lakini msimu huu nashukuru Simba wadogo wadogo kwanza anapokutana nao anagonga tu, anapiga.
fumua.
Ya, anapiga tena nyingi nyingi. Na ndio maana jana kilichowakuta Dodoma ni jambo gumu, ni jambo kubwa sana.
Umeonaje soka la mwalimu Juma Mgunda?
Juma Mgunda kwa kweli, kwanza Simba wamefanya jambo la maana sana. Baada ya kumtoa yule kocha kumleta kocha huyu ambaye wa ndani hapa ambaye ni Mgunda. Unajua kama akimleta wakati huu kocha mpya kama mzungu au ni nani, si ndio? Kwamba tukipata tabu sana, kwa sababu lazima akitaka kwanza aingize baadhi ya mifumo yake mwana kwa muda mchache, ambapo sisi muda huo ndio tuna focus sasa kufanyaje, kutafuta kitu fulani hivi katika ligi. Alafu wewe anatuletea mtu ambaye kwamba anakuja tena aanze tena mwanzo na timu. Lakini alivyomleta Mgunda ni jambo zuri, kwa sababu Mgunda kwanza anajua wachezaji wa ndani, anajua vizuri, na hata wachezaji wengine wa kigeni ambao wengine alikuwa nao hata msimu uliopita alikuwepo.
Onye hampati shida kabisa na mwalimu Juma Mgunda.
Safari sisi yani nakwambiaje, kwa Mgunda kwa sasa hivi kashafanya jambo kubwa sana Simba.
Hamumdai.
Yani at least kwamba yani tusitake tu kusema tumpe mechi 10 hizi alizionyesha. Mimi nakwambia zinatosha.
Hamumdai.
Hatumdai.
Kwa achukue mkataba.
Achukue kabisa.
Bana.
Kocha mzuri sana Mgunda.
Zungumza na CEO.
Na wa Simba sio?
Kama kawaida mgunda.
Yani mimi nasema babla huyu mtu huyu kocha Mgunda, si ndio? Ampe kazi. Tena huu mwaka mmoja waliompa mimi naona mdogo sana.
Chache sana.
Yaani wamuongezee. Alafu kitu kingine mimi nje nafurahi vipi? Kumwamini kocha mzawa. Leo hii unamsikia mtu anahoja tu kwamba huyu Mgunda wa hapa hapa tuligia ndani lakini nje hawezi. Sasa kuna wazungu wangapi walipita?
Na Nyasa amewafumua
Nyasa amewafumua, au hata kwa wapinzani wetu, watani wetu wa jadi Yanga, kabla ya Nabi alipita makocha ngapi hapa?
wengi.
Walifanya kitu gani?
Hakuna.
Kwa hiyo at least hao wageni tuliokuwa nao wanatosha. Na hivi na sisi tunahitaji tuwatumie wetu wa ndani.
Bana.
Kwa hiyo Mgunda anafaa.
Mgunda anafaa.
Anafaa tena sana.
Tushikilie hapo. Ngoja tuzungumze na wanetu wengine. Kaka vipi? Uko vizuri?
Salama, baada sawa kazi.
Mambo mazuri?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Zawadi Samson.
Bana, habari gani kubwa ambayo kwako imekuvutia sana hapa kwenye magazeti?
Hapa bwana nyingi sana naona ya hii hapa dakika 5 za maajabu ya Mgunda Simba.
Hii dakika 540 hizi. Wewe ni mnyama?
Ni mwananchi.
Mwananchi. Nini kimekuvutia kwa taarifa hii kubwa ya Simba wakati wewe ni mwananchi?
Kuna Mgunda taidi Mgunda atia moyo kwa Simba. Tu kwanza tuone mbele huko. Atafaa vipi?
Lakini kwa sasa hivi namna ambavyo mnamuona, nyewe wananchi mnapata wivu kidogo?
Kwa uzuri, kwa uzuri. Kiasi sana.
Wivu unaletwa na nini? Si mna profesa pale, nyewe mnapata wivu wa nini?
Matokeo vile jamaa Simba kashinda tuko tatu. Sisi leo tunaangalia, tuko angalia tukishinda tutazosu inshallah.
Mbona ushaanza kuwa na wasiwasi shekhe?
Mpira mtatu kufungwa kuzoa kushinda.
Kwa hiyo wewe lolote lile. Timu yako kwanza unaionaje kwa dhidi ya Ruvu Shooting? Maana tayari ushaanza kuwa na wasiwasi draw na nini?
Sio kuuliza wananchi, sio kuuliza hayo. Mtu akufa 4-3 leo pale, sio kuuliza.
Ruvu hii ya Masabwire.
Wapi? Na watu wewe kaka, na watu pale, na watu.
Na watu.
Na watu maana pale.
Kwa Ruvu ajiandae.
Kuna mtu huyu.
Tuisila Mwamba, mzee wa kufungua turbo amerudi.
Unamjua? Acha bwana, acha.
Kwa leo mnataraji kuona watu wakihenya sana.
Acha. Leo kazi ipo Mkapa, kazi ipo leo.
Kwa leo ngapi?
3-2 inatosha.
Nani na nani? Unajua Moses Phiri kule anaweka tu, anaweka tu.
Mayele ati.
Mayele.
Faisali awiki Faisali, awiki Faisali.
Kwa leo nani leo?
Mayele Faisali, Banjumu kafunga pale.
Wewe. Hata Shaban Juma.
Yote kufunga, Bangala anafunga.
Ngala na.
Yote pale sio.
Kwa hiyo mambo mazuri kwa wananchi.
Inshallah, mazuri.
Bana poa poa, hamna shida mwana, ngoja tuzungumze na wanetu wengine.
Kuna jambo nataka niongezee leo, nataka nimpe jina huyu Moses Phiri huyu, nataka nimpe jina jingine.
Lipi tena ndugu yangu? Muongezea ile jenerali alitoshi.
Yani huyu bwana sasa hivi namuita Lewandowski.
Ah.
Moses Phiri namuita Lewandowski.
Lewandowski.
Huyu mtu hatari.
Kama Robert Lewandowski.
Huyu mtu bwana, huyu mtu hatari.
Hebu ngoja nizungumze na mshikaji hapa naye kidogo. Tuone. Bana vipi?
Poa poa.
Mambo mazuri. Unaitwa nani?
Mambo mazuri. Naitwa Biko.
Bana Biko, habari gani kubwa ambayo imekuvutia hapa? Wenzako watu wanakuambia hii ya dakika 540 za Mgunda. Wewe ipi?
Mimi hii ya Kisinda hiyo imenivutia.
Ah, Nabi amtetea Mwamnyeto, Tuisila Kisinda kuanza kazi leo.
Yes.
Una hamu sana kumuona Kisinda?
Kisinda sana naam.
Wewe ni mwananchi?
Mimi mwananchi.
Ah, ndio maana. Vipi matarajio yako leo kwa Tuisila Kisinda na timu yako?
Yaani ndio kwanza kwa unajua Yanga sasa hivi hata kipa anafunga.
Ah, Msheri Diara
Yani nakwambia hivi hata kipa anafunga. Yani Yanga sasa hivi hatuchagui, sijui hatutegemei sijui Mayele sijui nani a.
amchagui. Kwani wenzenu wanamtegemea mtu? Si anafunga kina Nasoro Kapama, anafunga kina Habibu Kiombo.
Simba upepo. Wenyewe wanajua.
Wana upepo mzuri sasa hivi.
Wenyewe wana upepo. Upepo sinaishaga.
Yaani kwa sasa hivi Simba wana upepo, sasa hizi ni upepo unawapitia.
Yaani wanatembelea upepo.
Upepo wa nani sasa, Mgunda au wa Simba wenyewe?
Ni mfano na nyuki akiwa anaenda hivi na upepo unaenda hivi. Sana seleleka tu, lakini upepo ukibadilika hivi sikapotea.
Kwa sasa hivi wanaenda na upepo wa nani? Mgunda, upepo wa kikosi, upepo wa ligi imekuwa dhaifu dhidi yao ama nini?
Wanaenda na upepo wa kikosi.
Ah, kikosi kinambeba Mwalimu Juma Mgunda.
Ila watamkataa tu.
Ah, wewe watamkataa tena kwa sababu gani?
Simba watamkataa. Mfano mzuri Pablo alivyokuja. Wewe mwenyewe unakumbuka, mimi sikumbushi, leo wewe unakumbuka. Walisema kafundisha wapi?
Madrid. Madrid.
Sema nguvu asikie.
Real Madrid.
Kafundisha wapi?
Madrid
Lakini mwisho wa siku
hajafikia malengo aliyokuwa anataka, wakaamua kuachana naye. Wakafikia makubaliano ya pande mbili.
kwa hiyo kumbe ndo zao hivyo. Kwa hiyo hata huyu Mgunda sasa hivi hawajaweka malengo yao, lakini ipo siku utasikia pande zote mbili zimekaa huku na huku, tumeliziana amani.
Malengo yao ni kufika nusu fainali au hata fainali ya klabu bingwa.
Basi tuwape moyo, tuasikatishe tamaa.
Wewe unaonaje? Kwani hawafiki?
Tuwape moyo
Wewe unavyowaona hawafiki?
kwa nani, kwa Kapama au kwa nani, kwa Kiomboi hiyo.
Wewe hujaona goli la Kiombo jana?
Ndio maana nimesema hivi, tusubiri muda utazungumza. Yaani kuna muda utafika tuongea lugha moja wote.
Ah, tutaelewana.
Tutaelewana.
Kiswahili chetu kitakuwa kimoja.
Kitakuwa kimoja leo.
Kwa leo kwa nini tusielewane leo, tuje kuelewana baadaye?
Sasa kuna wengine wabishi.
Ubishi unaletwa na nini?
Ubishi ni ile mtu anajua ukweli lakini anaamua tu.
Ukweli ni upi wewe unaujua?
Ukweli. Sasa bro, wewe mwenyewe mwandishi wa habari ukweli hujui?
Mimi siujui kaka.
Hujui?
Wewe ndo unaujua, naomba tusaidie basi na wengine wanakutazama pale waupate.
Basi angalia mechi ya leo afu ukweli utaujua.
Ah, tusubiri mpaka mechi ya baadaye.
Mechi ya leo, yani wewe ndio usubiri mechi ya leo uangalie afu ukweli utaujua.
Ah, sasa wewe mechi ya Yanga itatupa ukweli gani wakati tunazungumzia dakika 540 za Mgunda?
Ndio maana nimekwambia hivi. Umesikia? Nimekupa mfano mzuri. Nyuki akienda hivi na upepo ukienda hivi ni uwepesi unakuwa kwa nani? Kwa upepo au kwa nyuki? Uwepesi unakuwa kwa nyuki, lakini upepo ukibadilisha tu malengo, na nyuki anapata shida.
Nyuki anapata shida.
Mbele Simba we.
Kwa tusubiri upepo. Eh bana vipi?
Fresh.
Mambo mazuri. Unaitwa nani?
Mambo mazuri. Naitwa Jonathan Benjamin Ninding.
Eh bana wewe shabiki wa timu gani? Kwanza tuanzie hapa.
Mimi ni mshabiki wa Simba Sport Club.
Umemsikia mwana anakuambia nyie mnaenda kama nyuki tu, upepo unawasaidia.
Sisi hatuendi kama upepo kama nyuki. Sina wala si upepo wote unatusaidia kwa sababu sisi kipindi tunasajili viongozi wetu walikuwa makini kwenye usajili. Hatukuleta midole kuuza jezi pale, kuleta sijui watu wanatoka wapi, majina makubwa sijui Newcastle, walikuwa wanaleta watu wa mpira. Siku tunatambulisha Habibu Kiombo, nadhani nchi nzima walikuwa wameongea kwenye mitandao kubeza usajili wa Habibu Kiombo. Lakini kwa viongozi wa Simba wana jicho la mpira, wakajua Habibu Kiombo anakuja kufanya kazi, ni mbadala wake ni nani. Ndio maana kocha Mgunda mimi nimemuelewa sana, ni bonge la kocha.
Kwa hamna wasiwasi.
Hamna wasiwasi kwa sababu yeye kamwanzisha Boko akacheza, Akasema umeona kakako ambaye inabidi umlisi hiyo namba. Haya sasa nenda wewe kaonyeshe.
Kaonyeshe. Akaonyesha.
Na yeye kaingia kaonyesha. Ina maana kwamba ndio maana alivyofunga lile goli akaenda moja kwa moja kwa nani?
Kwa hiyo kamaliza
Kwa kocha.
kwa kocha.
Kwamba kuonyesha kwamba kweli ulichoniambia Faza kipo vizuri. Kwa hiyo mimi napenda kuwakubali sana viongozi wangu wa Simba Sport akina Babla, akina Trageni.
CEO.
Kwa kweli ni watu sahihi, wanajua mpira na wanajua kusajili.
Bana, tuishie hapo. Wanajua mpira, viongozi sahihi na wanajua kusajili.
Na wanajua kusajili. Ni kusajili.
Taarifa kubwa hizo kutoka kwa mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba akizipeleka kwa uongozi wa kikosi chake. Leo taarifa kubwa za magazeti ndizo ambazo tulikuwa tunaziangazia na maoni kidogo ya wadau wanasemaje baada ya kile ambacho kimeendelea kupitia ama kimepewa nguvu kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, hii ni Ayoma TV. Asante, endelea kusalia nasi kwa sababu tuko tayari kukuletea kila kile ambacho kinajiri. Asante.